For benchmarking.
Now, Kitui County has bought a 30-acre land to pave way for construction of High Grand Falls Dam, which is one of the LAPSSET corridor projects planned to be on River Tana, and its site is located 50 kilometers downstream of the Kiambere Hydropower Station along the River Tana in Kitui, Embu and Tharaka Nithi counties. The government signed an agreement with the UK firm for the construction of the 425 billion shillings High Grand Falls dams in Kitui and Tharaka Nithi counties last year, September.
Alafu anaenda
Kufanya something.
Hapa Grand Falls tuliona kwamba kama kaunti ya Kitui, ili watu wetu ama tuweze kufaidika na mradi huo, lazima serikali yetu ya kaunti iweze kuinvest hapa in terms number one ya kutengeneza barabara ambayo itaweza kuaccess hapa kwa Grand Falls kwenye upande wa Kitui. Manake upande wa Tharaka Nithi County kuna barabara tayari ambazo zinakwenda zinapanda na mto, na tayari kuna barabara ambayo on the side of Tharaka Nithi inaweza kufika mahali hiyo falls yenyewe ipo.
Kwa hapa ni ile mahali itajengwa ile damu kubwa inaitwa Grand Falls. Na hii dam inajengwa kwa River Tana which borders Tharaka Nithi na Kitui County. Tumekuja hapa kuona upande ya Kitui County kwa sababu tunataka kuopen hii barabara ndio watu wawe wanaweza kuaccess the dam wakati kazi inafanyiwa. Na tena kama county imepeana 30 acres of land ile tunaweka ndio contractor wakati anakuja anaweza kutumia hiyo land kulingana na ile mpangilio tuko nayo kama county.
Now let's head to Bungoma County, where the county has today signed a contract with the EDU to roll out a